Mamia watu walikusanyika katika makao makuu ya UWT iliyoko Dodoma nchini Tanzania kwa ajili ya mapokezi makubwa ya kumpokea Jokate Urban Migero, ambapo hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Warifini Masako ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake, aliyokuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika mstaafu Anna Makinda alikuwa na haya.
Tumsikie.
Jamani, waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba kashinda tafadhali. Jamani, Mungu ametupa neema, ametupa Jokate Urban Migero. Dada huyu ukimwangalia ni binti mdogo, lakini hapo alipofika ni Mungu, kuna kitu ameweka ndani yake. Usitegemee kwamba umefika kwa sababu umesoma sana, usitegemee kama umefika kwa sababu wewe ni maarufu sana, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wako na namna unavyojitoa kwa watu pia wenye uhitaji. Mungu anataka watu wa namna hiyo, anawatumia bila yeye mwenyewe kujua. Na Mama Mara Chitanda, nakupongeza wewe mama, una moyo wa pekee sana. Tusiwe na kawaida ya kuwasifia watu wakiwa hawapo, hawasikii. Sasa kwa sababu tumewaalika viongozi wengi hapa wa serikali, naomba nimkaribishe mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Halima Mdee, na alikuwa na machache. Karibu Mheshimiwa Mdee.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hata mimi kama kambi ya upinzani niseme ukweli tu, CCM wametupiga bao. CCM wako vizuri. Jokate Mwegelo jembe sio jembe. Jokate anafanya kazi nzuri. Mtakuwa mashahidi alipokuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe wapi, lakini huyu ameanza kupenda chama muda. Kwa hiyo wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nimeona viongozi wengi hapa, lakini nimefurahi sana kumwona mheshimiwa katibu wa CCM wilaya ya Chamwino, kaka yangu pale, na watu wengine na viongozi wengi wa serikali. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba tukasie viongozi wengine.
Asante, nimekuona Mheshimiwa Mzee John Malecela, una yepi ya kumzungumzia Jokate? Endelea.
Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha, lakini ninawapongeza sana UWT. Wanasema uchungu wa mwana hujuae mzazi. Mnafanya kazi nzuri sana, na ndiyo maana nimemwona hata MC Mama Mlokozi mwana mama anaendesha protocol hii vizuri akisaidiana na mwenzake. Mungu awabariki sana. Baada ya kutamka hayo, kina mama nyinyi ndio mmetutoa duniani, lakini nimewaona hata wakina baba. Naomba makofi mengi mengi.
Asante. Sasa nimemwona Mheshimiwa Mizengo Pinda, endelea.
Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, leo nimefurahi kumwona Katibu Mkuu Jokate Mwegelo. Dada huyu ana hofu ya Mungu sana. Wakati mwingine Mungu anawatumia watu.
Mwenyekiti Mama Mara Chitanda,
Lakini nimemwona Mheshimiwa Jokate hapa yupo.
Kazi kubwa kweli kweli. Jamani, mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, niwapongeze.
Na hii ni sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye amemwachia majukumu mrithi wake Dr. Samia, mchapakazi kama yeye. Kwa hiyo tuisikie sauti yake, naye alikuwa na haya. Kwa kumwenzi nitasimama hapa kidogo, kwa kuwaenzi hawa watu wawili nitasimama kwa hapa, tumsikie alikuwa na haya.
Mimi niliona katika haya Ni lazima niseme ukweli. Nataka niwaeleze Watanzania, wakati namteua Jokate kuwa mkuu wa wilaya, watu walimpiga vita mno, nafahamu, lakini Jokate hakujibu chochote kutokana na hekima ambayo Mungu aliweka ndani yake, kwa sababu hata sisi Wakristo tunaamini Wakatoliki, hata Yesu watu walimpinga wakamsema vibaya, lakini mwisho wa siku walikuja kugundua kwamba hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi watu ndio wamekuja kuona kwamba Jokate ni mtumishi wa Mungu, lakini Jokate pia anafanya kazi sio kwa akili zake, anafanya kazi kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Jokate, umevuka vita, Mungu akubariki sana. Mama Mary Chitanda, Mungu akubariki sana. Wewe nyinyi mna moyo wa tofauti sana. Watakaoendelea kupiga vita katika serikali yangu, nimekuja kuleta fungu la 10. Mungu akubariki mno. Nimeona Mama Mary Chitanda hapa anahangaika kuinuka, ngoja tu niende pale. Nakushukuru jamani, nawashukuru sana jamani. Jokate, nakushukuru sana, Mungu akubariki. Jamani wana sisi nawashukuru. Unajua saa nyingine ndugu zangu, sio mpaka rais aanze kusema leteni hela, kwa sababu watu wanasema rais anataka hela wakati yeye ni rais. Jamani, nataka niwaeleze, saa nyingine hata mshahara wa rais hautoshi. Jamani, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza.
Hii ni sauti ya hayati baba wa taifa. Kwa kumalizia, alikuwa na haya, tumsikie tukiwa tunaelekea katika kumbukumbu ya kifo chake. Tunamalizia, alieleza hivi ifuatavyo.
Serikali ya Watanzania. Watanzania walikuwa wanakutana wakati ule wanatangaza jambo la ukabila, tukawaambia, tukawaeleza hivi, tunataka watambue kwamba ni muungano ndio uliowaunganisha mpaka wanaitwa wao Wazanzibari, sisi Watanganyika. Lakini nje ya muungano hakuna Wazanzibar, wala ndani ya muungano hakuna Watanganyika. Ndani na nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi Wanguja. Kwa hiyo tukawaeleza hivyo, tukawa tunakutana. Wakati huo nchi yetu sasa imeendelea, tuna viongozi vijana wadogo wadogo. Leo ukimwangalia katibu wa UWT, katibu mkuu Jokate, binti mdogo mdogo. Wakati ule niliwahi kumtandika viboko, nakumbuka wakati huo, lakini nilikuwa namfundisha uongozi. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza Bwana Ibrahim, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Nimeshukuru sana kuwaona viongozi wengine. Baada ya kutamka hayo, naomba niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamaa MC, mimi nimemaliza, lakini.